Amen. Ongeza tena makofi mengi kwa ajili ya kufika. Mwambie tena hongera kwa kufika. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Leo ni siku ya Ijumaa Kuu. Ninaamini ni siku muhimu sana. Sema tena amina. Sema tena amina. Lakini pia namshukuru Mungu kwamba ametujalia tena uhai tuwepo nyumbani mwake. Hicho ni kitu cha kwanza cha kumshukuru Mungu. Sema tena amina. Sema tena amina. Wangapi tunaanza leo? Ndio siku yako ya kwanza. Nyosha mkono. Mungu awabariki sana. Mpe Yesu makofi kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe. Tulianza siku ya Jumatano, tulikuwa tunaongea kupambana na mwenye mamlaka, na tulikuwa tunaweka misingi. Sema tena amina. Kupambana na mwenye mamlaka anayekuzuia. Lakini jana tukawa tunaongea kuhusu mafuta. Sema tena amina. Leo tunaongea kitu kingine, lakini nataka nimalizie. Kuna pointi mbili ambazo hatukumalizia jana kwa sababu ya muda. Jana unajua niliwaacha watu hewani, na sisi wahubiri, Roho Mtakatifu ni mwaminifu, huwa anatukumbusha. Naona kuna mmoja akabaki na maswali, nikakuuliza swali, Daudi alipakwa mafuta mara tatu. Sema tena amina. Na tuliona mara moja. Nikakwambia mafuta ya kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 16, yale mafuta hayakupakwa kwa Daudi kuwa mfalme, ila alipakwa ili akili yake ibadilike. Sema tena amina. Na nikakwambia wakati anampaka Samueli Daudi mafuta, hakuwepo hata jirani aliishi, hata nyumba ya jirani hakukuwepo, palikuwepo na familia yao tu. Yalikuwa ni mafuta ya kumtambulisha kwa ndugu zake. Sema tena amina. Sema tena amina. Sasa ukiwa unafundisha Biblia ukasema Daudi alipakwa mafuta na Samueli awe mfalme wa Israeli. No, yale mafuta yalifungua akili yake, yakabadilisha kufikiri kwake. Sema tena amina. Yakamfanya asirudi tena porini. Na yale mafuta yalikuwa ni chanzo cha kuiendea hatima yake. Kwa hiyo yalimsukuma kumfanya Daudi moyo wake utamani kufika kwenye hatima. Sema tena amina. Wengi hawafiki kwenye hatima zao. Leo nataka tuongee kitu kimoja kinasema jinsi ya kufanya maono yatokee. Kwa jinsi ya kufanya ili maono yatokee. Jinsi ya kufanya ili ufike kwenye hatima yako. Jinsi ya kufanya ili uweze kufika kwenye hatima yako. Jinsi ya kufanya ili uweze kufika kwenye hatima yako. Sema tena amina. Sema tena amina. Hauwezi kufika kwenye hatima kwa sababu Mungu amesema. Sema tena amina hapo. Mungu anaweza kuzungumza na wewe na usifike. Sasa yale mafuta aliyopakwa na Mungu yalifungua akili yake ili kumsogeza kuiona njia. Sema kuiona njia. Sema tena kuiona njia ya kumpeleka kwenye hatima yake. Kwa mafuta ya kwanza yalihangaika na Daudi kumpeleka, kumwonyesha njia anavyoweza kufika kwenye hatima yake. Si kama kuna mtu anaelewa. Si kama kuna mtu anaelewa, punga mkono kama unaelewa. Kwa yako mafuta ambayo Mungu anayaachilia ili akugeuze akili yako na akuonyeshe njia inayopasa kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Samueli wa pili sura ya 2 mstari wa kwanza.
Sura ya pili mstari wa kwanza Biblia inasema, ikawa baada ya hayo Daudi akauliza kwa Bwana
Ikawa baada ya hayo Daudi akauliza kwa Bwana,
akasema, je, nipandie mji wowote wa Yuda?
Je, nimpandie mji wowote wa Yuda?
Bwana akamwambia, haya, panda.
Bwana akamwambia,
Daudi akasema, niupandie mji upi? Akasema, Hebron.
Ndio.
Basi Daudi akaupanda aende huko pamoja na wakeze wawili, Ahinoamu na Yezreeli.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na Abigaili mkewe Nabali na Karmeli.
Ndio. Ndio.
Daudi naye akawapandisha watu wake waliokuwa pamoja naye, kila mtu na watu wa nyumbani mwake,
Sawa. Daudi akawapandisha watu aliyekuwa nao, hawakupanda, aliwapandisha.
katika mji. Tarudia,
Sawa.
waliokuwa pamoja naye, kila mtu na watu wa nyumbani mwake, wakakaa katika miji ya Hebron.
Ndio. Sawa. Sawa.
Basi watu wa Yuda wakaenda wakamtia Daudi mafuta huko.
Sema watu wa Yuda. Mafuta ya pili Daudi anapakwa kwa ajili ya kuliongoza kabila la Yuda tu. Kwa mafuta ya Daudi ya pili yalimsababisha apakwe awe mfalme wa Yuda, na waliompaka mafuta Daudi ni watu wa Yuda. Sema tena amina. Sema tena amina. Kwa yale mafuta ya pili ndio yanampeleka Daudi atawale kakabila. Kama leo tunasema anatawala Wanyakyusa au Wasafwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuliziona jana hatua za Elisha mpaka anachukua upako. Hatua ya kwanza, Mungu anamtuma Samuel kampaka. Sasa hapo ni wao na familia. Ya pili, ukoo wa Yuda wote unakusanyika, wanamshuhudia Daudi anapopakwa mafuta. Pale hapakuwepo na ndugu zake zaidi ya wake zake, ila familia na ukoo wa Yuda walishuhudia Daudi anatawaza awe mfalme wa kabila lao. Ili ifikie hatima, ziko hatua. Hauwezi kufikisha au maono yatimizwe kwako, ile ndoto ulionao lazima ikupitishe kwenye hatua, na kila hatua iko gharama utalipa. Sema tena amina. Sema tena amina. So nilikuwa naongea leo, tulikuwa na ibada siku kanisani, nilimwambia kitu kimoja. Soma kitabu cha Kutoka. Wakati Musa anawaambia wana wa Israeli, akawaambia na kila mmoja aliwalazimisha. Kumbuka Musa ametumwa na Mungu kwenda kuwatoa wana wa Israeli wapi? Misri. Lakini mapigo yalipigwa 11 yakagoma. Sema tena amina. Sema tena amina. Musa ilibidi apungue sasa, amwalike Mungu ampiganie. Sasa Mungu alikuwa mchokozi, anamwambia nakutuma, lakini Farao moyo wake ni mgumu. Maana yake kuna kazi ya ziada ufanye. Musa ameenda amepigana ile vita. Musa anatafuta ufunuo kwa Mungu. Mungu akamwambia, ili mkombolewe na mimi nishuke niwapiganie, muambie kila nyumba wamchinje mwana kondoo. Maana yake kwa Kiswahili kingi, watoe sadaka waipake kwenye miji ya milango. Walipoitoa sadaka, hausomi Biblia. Ukisoma Biblia, wana wa Israeli walizoea kutoa sadaka, lakini hawajawahi toa mwana kondoo. Hakuna mahali Biblia inasema walizoea kutoa sadaka za kawaida, lakini Mungu alipotaka kuwakomboa, Musa anawalazimisha kutoa sadaka ambayo hawajawahi toa. Wakati wanatoa ili waifikie hatima sasa, wakatoa kila nyumba mwana kondoo. Sema tena usiku, malaika akashuka kupigana. Hakuna fimbo ya Musa. Kumbuka Musa alikuwa na agano, alijaribu kupambana agano alilonalo kupambana na Farao, bado nguvu zikawa, ilibidi amwalike Mungu, na Mungu atashuka. Yako mazingira unaweza kutengeneza, Mungu ashuke kukupigania. Anaitengeneza mazingira, sio Mungu, ni wewe. Lakini penye kutengeneza mazingira pana gharama. Wakati wewe, sikiliza nikwambie kitu. Unajua nimefundisha nikawa nawapa mfano. Kuna kijana mmoja wakati niko Mwanza akawa anapata ushuhuda, ameenda kwa nabii mmoja, amepata mchumba, aombewe ili uchumba wao uwe sawa. Sema tena amina. Akatoa sadaka. Alipotoa sadaka jana, nikakwambia kila mchumba uliye naye kama sio sahihi lazima uchumba uvunjike. Alitoa sadaka, Baba nakushukuru, naomba mchumba shetani asije akamgeuza moyo, na ndoa yetu ifanikiwe haraka, niweze kutoa mali, nimekuja na sadaka hii. Mchungaji akamwambia sawa, Mungu akufanikishe, ila sikuombei. Nenda. Anasema sadaka alipoipokea bahasha akaiweka kwenye madhabahu, akaiacha hapo hapo. Sema tena nini? Ibada imeisha, watu wamerudi nyumbani, mchungaji.